Sallallahu alayhi wasallam, فإنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أحبابي الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوة الإيمان والإسلام, mimi nawe kama waja wahitaji kwa Allah subhanahu, kwa hali zozote ambazo kwamba tunakabiliana nazo katika maisha yetu haya, uhai wetu huu, umri wetu huu, ni lazim kwa sharti tusisahau na kuacha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani zimwendee, zimfikie, zimteremkie, zimmiminikie kiongozi wetu wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allah Ta'ala napenda tuzungumzie mada ambayo sio mada inayoleta shangwe kama namna baadhi ya mawad ambazo kwamba Allah Subhanahu anatuwafikia kuzizungumzia katika mimbar hii tukufu. Hii ni mada ambayo kwamba inaleta huzuni, na kwa bahati mbaya kila kukicha jambo lenyewe limekuwa katika miongoni mwa ada, achilia mbali kuwa lenyewe ni ibada, lakini wengi miongoni mwa Waislamu wamelifanya ada na ni mazoea. Hakika linaleta mtafaruku na mpasuko na mbubujiko wa maadili hata kwa watoto wetu, eti kwa sababu neno talaka limeruhusiwa katika dini ya Uislamu. Wapenzi wa Kiislamu, hakuna ibada ambayo ni maisha ya Muislamu zaidi ya ndoa, na ndoa ni ibada ambayo kwamba ina faida nyingi za kilimwengu, achilia mbali za kiakhera. Na katika faida na malengo ukipenda ambayo Muislamu anayapata ndani ya ndoa, La pili ni pepo. Lakini katika masala mazima ya utulivu, utulivu wa Islamu ni jambo ambalo kwamba kila mwanadamu ulimwenguni analitafuta kwa udi na uvumba, si usiku si mchana. Lakini utulivu kwa bahati mbaya limekuwa ni swala linalopapatikiwa na kutamaniwa na wengi wa Waislamu na wanadamu, hata kama bado hawajaifikia. Na ndio maana ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam waliteremshiwa utulivu. Hata baadhi ya riwayat zikasema ni kivuli cha utulivu na Allah subhanahu, pale walipokuwa wanaandikishiana mkataba na makufari wa Kikureish katika swala zima la amani. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakumbusha na Allah jalla jalaluhu ndani ya sura Al-Fath, Mwenyezi Mungu subhanahu anamwambia laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala sakinatan 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Sheikh Tafasir Abu Ja'far Ibn Jarir Tabari anaeleza katika uchambuzi wake, anasema pale Mwenyezi Mungu Subhanahu alipotamka laqad radiyallahu, anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laqad radiyallahu ya Muhammad 'anil mu'minin, hakika ameridhia Mwenyezi Mungu ya Muhammad juu ya waumini. Tendo gani ambalo kwamba limemfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu awe radhi na ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam? Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, yani bai'a hii ambayo masahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kule kumkubalia na kumuunga mkono Nabii sallallahu alayhi wasallam katika swala zima la mkataba wa kiamani. Kwa hiyo pale pale chini ya mti walipokuwa masahaba hawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu akateremsha utulivu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla waala alitambua kidhati kipi ambacho kwamba kipo katika vifua vyao. Fa'alima ma fi qulubi, alitambua Mwenyezi Mungu kilichomo ndani ya nyoyo zao. Faanzala sakinatan alayhim wa athabahum fathan qariba, akateremsha utulivu kwa wao. Sakina, wa Mungu wanaita tranquility, ni kitu cha thamani sana ambacho kwamba hata wengi wa matajiri ukikaa nao watakuhadithia namna gani utulivu unavyobabaisha wingi wa wanadamu wasiwe wengi kuupata. Kwa hiyo utulivu huu Allah Subhanahu akaujalia katika alama zake. Utulivu unapatikaniwa katika ndoa. Suratul Rum aya 21, Mwenyezi Mungu Subhanahu asema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha. Hii ni aya ambayo kwamba hata vikao vya ikdi nikah utasikia aya kama hii inasomwa na kushereheshwa na kuelezwa ya kwamba na kutokamana na alama za uwepo Allah Subhanahu na kajalia kutokamana nafsi zetu wake ama wenza, litaskunu ilaiha, kwa lengo la kupata utulivu kupitia wenza. Vile vile Abu Ja'far ibn Jarir al-Tabari, mmoja wa ulama tafasiri, anasema ya kwamba Allah Subhanahu anaeleza ya kwamba min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja wa min hujajihi wa adillatihi ala dhalik khalaqahu li abikum adama min nafsihi zawjatihi liyaskuna ilayhi, na kutokamana na hoja na ishara juu ya uwepo wa Allah subhanahu kamuumbia baba yenu Adam kutokamana na upande wake yeye wa upinde au ili apate kuwa kitulizo kwake. Ina maana ya kwamba silsila ya utulivu kwetu sisi umeanzia tangia kwa baba yetu Adam na mama wetu Hawa. Lakini Waislamu, mbali na lengo la utulivu, pia vile vile maono ya ndoa ni maono makubwa mno. Kwa nini? Kwa sababu maono ya ndoa, Allah subhanahu alipokuwa anawazungumzia watu wa mkono wa kulia, katika wale watu ambao kwamba watagawanya katika mafungu matatu siku ya Kiyama, mtu wa kwanza ama kundi la kwanza ni watu ambao kwamba hawa humusabiquna, ni watu ambao kwamba walizidi kwenye kufanya wema. Kundi la pili ni watu ambao kwamba ni watu wa upande wa kulia. Kundi la tatu ni watu wa upande wa kushoto, ni watu waliohasirika, hawa watakaoadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala, billahi min dhalik. Kwa hiyo hawa watu wa upande wa kulia wana mazuri kama namna watu waliotangulia katika mazuri Allah Subhanahu aliyowaandalia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu alipokuwa anaeleza mazuri na ya kufurahisha na ya kupendeza na ya kupiganiwa ndani ya ayati hizi, hasa alipokuwa anazungumzia watu wa upande wa kulia, anasema fi sidrin makhdudin wa tal'in mandudin wa dhillin mamdudin wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a wa furushin marfu'a inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkaran 'urban atraba. Mazuri haya ambayo atayapata mja mwema siku ya Kiyama. Kundi la watu wa mkono wa kulia ama upande wa kulia watapata mikunazi isiyokuwa na miba, vivuli vinyofu, maji ya chemchemi, matunda mengi, wa furushi marfua, na wake walionyanyuliwa. Neno firashi limetumika kama balagha ambayo mmoja wa ulama tafsiri aitwa Al-Izz Abdussalam anasema neno wa furush ni zawjat, ni wake hapa, lakini wake kimaana kibalagha ni tandiko lililonyanyuliwa, tandiko ambalo kwamba limetosheleza magodoro na mito, kimaana nyingine. Kwa hiyo na tandiko lililonyanyuliwa, hawa ni wale wake wema ambao kwamba tumeishi nao katika ulimwengu huu tukafa bila kuachana kitalaka. Basi jaza miongoni mwa ajiza ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu atatupa sisi hadi peponi tutakuwa nao vile. Allahumma ja'alna. Kwa hiyo furushi marfua, na vitanda vilivyonyanyuliwa. Inna ansha'nahunna insha, hakika yetu sisi tutawaumba wake hao katika umbile lililo bora zaidi ya vile walivyokuwa katika ulimwengu, kama namna Sheikh Abdallah Al-Farsi rahimahullah anavyoizungumzia masala haya katika tafsiri yake. Haitoshi hapo, waja'alnahunna abkaran urban atraba, tutawajalia wao kuwa ni mabikra. Allah Allah. Lakini Waislamu tunapotalikiana ama talaka zinapokwepo, sio jambo la ajabu, kwa sababu hata ndani ya Qur'an Allah Subhanahu akateremsha sura mahsusi ya talaka, inazungumzia ahkam na ahwali ambazo Muislamu anafaa azifanyie kazi kuhusiana na masala mazima ya talaka. Talaka ni mojawapo mwa ibada, achilia mbali ya kwamba ibada hii Mwenyezi Mungu Subhanahu inamchukiza.
Lakini kwa bahati mbaya talaka zimezidi mno, zimezidi mno kiasi cha kwamba takwimu ya ofisi husika inasema ya kwamba kila mwezi talaka zaidi ya 300 zinapatikaniwa. Yaani kwa hesabu ya haraka haraka, kwa siku moja zaidi ya talaka 10 zinatoka. Na imekuwa ni shangwe hivi sasa, wanafurahika baadhi ya wanandoa kutalikiwa na wenzao. Unamkuta mwanamke wa Kiislamu huu mosi pili anafuatilia masala haya ya mashtaka mpaka anapachikiwa mwenyewe talaka yake, anaibusu kabisa, alhamdulillah, zimu limeniacha. Allah, hatuzingatii namna gani ujane katika jamii ya Kiislamu utaongezeka, ufungue milango ya makahaba na wanawake wa nje, vimada almaarufu sponsors. Hatuwazi na kuzingatia namna gani watoto machokoraa watazidi wa Kiislamu, takataka ya hapa na pale, hadi mtu anaingilia katika ujambazi. Kwa nini? Kwa sababu malezi ya mke na mume yanacheza dori kubwa kwenye kukua kwa mtoto wa wazazi wao. Ahbabi kiram, ama kwa hakika kwa huzuni hii inatulazimu tujitahidi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu kudedevua ni zipi sababu ambazo kwamba zimewatia wengi katika kiza miongoni mwa wanandoa kufikia hadi wakawa wanaachana na hata wengine kuiomba talaka. Sababu tafiti ziko wazi, tafiti ziko wazi, sababu zimo ambazo kama miongoni mwa sababu ni za kuepukwa, anaweza mwanandoa kuziepuka na kuzikabili hata asifikie hadhi ya kupeana talaka. Lakini kwa bahati mbaya, ima kutojua ama kufumbika kimacho ya moyo, umejishtukia wengi sana wakiwaacha wake zao na hata wake vile vile wakiziomba talaka. Na inasemekana kwamba siku hizi wanawake ndio wa kwanza kuomba talaka hata kuliko wanaume kuipeana. Utamkuta mwanamke yani hadiriki miguu na njia kila mara, anafanya kampeni ambayo kwamba haijawahi fanyika. Almuhimu akabidhiwe talaka tu hapa, yeye apige mkutu, ndio amkimbie mumewe. Miongoni mwazo sababu msingi ambazo kwamba zimepelekea wengi wa wanandoa kuzivuruga na kuvunja ndoa zao, talaka kuwa ndio vikithirio hivi sasa. Mojawapo ni hii itakayofuata baada ya kikao kifupi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Ahbabi kiram, jamii yetu imevurugika sana, mujtamaa wa Kiislamu umeyumbika, matatizo mengi sana yamedhihiri, lakini miongoni mwa sababu msingi ambayo kwamba Tumejikuta pahala tulipo hivi sasa ni kwa sababu ya kusambaratika ndoa, na ndoa zinasambaratika. Sababu ya kwanza ni swala zima la nafaka, utoaji. Utoaji, majukumu ya mwanamume aliyokabidhiwa na sheria yetu ya dini juu ya kumwangalia mwanamke, kumwangalia malazi, mavazi yake, malazi yake, chakula chake, afya yake na mengine yote ambayo kwamba yanafungamana na mume kumtunza mkewe. Na hapa ndipo kizungumkuti kilichopatikana. Na baya zaidi, kuna baadhi ya wanandoa wamejiingiza katika uraibu. Sasa pesa ya kupeana kwenye kitoweo mkewe apige ndiyo pesa ambayo kwamba anaitumia kuinunulia uraibu. Wanawake hawana nyoyo za chuma, watastahimili mpaka lini haya? Allah subhanahu hajamfanyia mtu taklif kwenye kumwangalia mwanamke. Hakuna haja ya kumchukua mkeo umpeleke Nyali apartment kubwa umkodishie kila mwezi 70,000 ama 100,000, ilhali mfuko wako wewe ukuruhusu. Hujalazimishwa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu akasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi faman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Ni atoe kwa wasaa wake yeye ambao kwamba unamruhusu, na yeyote ambaye kwamba amepimiwa kutokamana na riziki yake, basi ni atoe kile ambacho Mwenyezi Mungu alichompatia, alichomruzuku. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha, haikalifishi Mwenyezi Mungu nafsi ila kile kilichopewa nafsi kama hiyo. Lakini wako ambao kama wanapata ziada, na kwa bahati mbaya na uovu zaidi wanafanyia nayo maasi ya ziada ile. Sasa wanapunjika wanawake katika majumba, wanadhalilika wanawake katika majumba, wanafadhilisha wanawake wengine wa nje wasiokuwa wa halali, wanakandamizika wanawake ambao kwamba wanachiti kilichothabiti na halali cha wao kutunzwa. Na wanawake pia nao katika mambo ya nafaka pia wamo, kwa sababu sio kama wanawake wema waliotangulia ambao kwamba walikuwa wao hawaangalii ukubwa na wingi wa senti, bali wanatizama uhalali wa senti. Ikawaisikiwa mmoja wa sahaba wa kike anamshauri mumewe ya kwamba toka mume wangu, lakini hakikisha ya kwamba unachokwenda kukitafuta ni cha halali. Wanawake wengi wa sasa hawaangalii uhalali wa pesa, wao wanaangalia ukubwa wa pesa na wingi wa pesa. Na imekuwa mazoea sasa, kipindi cha sherehe kifika, presha za waume ziko 350 huko. Kuna mke lazima ambaye nguo 30,000 na uwezo wa mume hakuna. Sasa mume anachanganyikiwa, inaweza toka akadhana mbeba handkerchief, kumbe suruali ya ndani, anachanganyikiwa mwanamume kwa ile presha na msukumo ambao mke wake anampatia. Kwa hiyo wanawake nao vile vile wajipambe na sifa ya wema, kukubali kile kichache cha halali ambacho kwamba mumewe anamletea nyumbani na kudumu kwenye kumwombea mumewe Mwenyezi Mungu amzidishie, na hawi mwenye kusubiri na kustahimili ila Mwenyezi Mungu humzidishia. Sayajalu Allahu ba'da usri yusra, kwani Mwenyezi Mungu hujalia baada ya dhiki ni faraja. Vile vile Waislamu, sababu ya pili iliyoleta kukithirika kwa talaka hivi sasa ni masala mazima ya safari.
Za kwenda kutafuta riziki mataifa ya Uarabuni ama mataifa ya mbali. Na naomba mnisikilize vizuri sana, na hii nukta hii muhimu sana. Sijakataza watu waende wakatafute riziki hata wapi, la, lakini nachokizungumzia mimi ni kwamba kule kuachana kati ya mume na mke kwa kipindi kirefu kimeleta maafa yake katika maumbile haya mawili. Walaisa dhakaru kal untha, halingani mume na mke. Hisia za mwanamume kimaumbile huwa ni za haraka, huwa ni za haraka, yaani kama angalikuwa ukisukuma kidogo kunapiga stata, lakini hisia za mwanamke huwa ni mpaka usukume gari, mpaka uisukume kisawasawa, na wewe ni mtaalamu katika mambo haya. Lakini zikija nazo huwa hazijui mrefu. Nafikiri mnafahamu kwa lugha hii. Ndio maana Amirul Mu'minin Umar ibn Khattab radhiallahu anhu katika ukhalifa wake, katika tembea tembea zake, akamsikia mwanamke yuko juu ya kitanda anasema, wallahi lau sikumwogopa Mwenyezi Mungu na kuchunga heshima ya mume wangu, basi kitanda kingelikuwa cha cheza cheza. Subhana al-Malik al-Quddus. Kiongozi likamshtua kidogo, akauliza uliza, kwani mumewe yu wapi? Akaambiwa mumewe yupo kwenye kikosi, anakwenda kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Akapeana amri mumewe arudi, kwani nusra pia katika nyumba yake inatakikaniwa. Ndio katika akwali za kiongozi mwadilifu huyo anasema, mke, uwezo wa mke kustaamini miezi mingi. Anaambia kwamba miaka miwili, mitatu, minne, mitano, amefanya nini maafisa? Ndio mmoja wa maafisa wa kupeana risiti za basi mjini Mombasa alisimulia kwamba shehe, anasumbuliwa, nisaidie. Je, udharura wa zina upo? Kuna jirani yangu mumewe yuko nje, amemtafuta siku nyingi, anaambia wewe bwana ni mtulivu na busara, wewe ni stiri hapa, pili dharura. Kumwambia bwana, haiwezekani, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Anambia hii dharura. Sasa shekhe anaona uzinifu hivi, anambia hakuna dharura uzinifu. Ndio maana baadhi ya wanawake vitumbo, mumewe yuko nje, yeye yuko na kitumbo. Sasa shangaa leo kwa simu mtume na maana chuma tu, wewe kani huyo anachuma tu ni hela, kumbe anayekula ni mtu mwingine ni kwamba hana maana yoyote. Kwa hiyo wanaosafiri kwenda kutafuta riziki wajue kupima maji na unga, sije wakaharibu gari na wakaharibu uji. Ahbabi kiram, kuchunga wakati vile vile, sababu nyingine miongoni mwa sababu ambazo kwamba zinapelekea ndoa kuharibika, talaka kuzidi, ni itikadi chafu iliyoingia hivi sasa. Na wazee wangu wapendwa, nisaidieni hapa, manake pia nao baadhi ya wazee wamechangia kwa hili. Ndoa ni ghali, ndoa gharama. Sasa pana njia mkato. Njia mkato ni apachike kwanza, apachike bao wavuni kwanza, ndio yeye akose. Asema bila kitumba upewi binti huyu. Sasa mzengue tu, mzengue tu, akubali, akufungulie mlango uingie, uingie tena na tena. Akishiba huyu basi tu watatoa aibu wazazi. Ndio kanuni ya wingi wa vijana wa sasa. Kwa hiyo wazee wangu wapendwa, turahisisheni mambo haya, tusifanye makubwa kwenye masala mazima ya mahari na vilemba vya ukoka sijui na leso sijui za nani.
Litasaidia hili kwa kijana kuipata kheri, sio kuchafua kisha apewe kheri. Sababu nyingine Waislamu ambayo imechangia sana talaka ni utumizi mzima wa simu na mitandao. Utumizi mzima wa simu na mitandao umeleta tabu sana. Hata kuna baadhi ya wenza siku hizi simu zao ziweka password. Hiyo password sio zedi, eti mke atakuja achukue simu afanye tu hivi afungue, hapana. Hiyo password ni kama cheni iliyofungwa fungwa, ambapo kwamba haieleweki itafunguliwa vipi. Walau simu itafunguliwa vile vitupu vilivyopo hapo ndani. Subhana al-Malik al-Quddus. Chatting chatting. Mtu kaolewa lakini anatongozwa na mwanamume mwingine na anafurahia. Mume wangu mimi anaomba na huwa bana anaambia haya mume wangu. Sababu mimi anaona kwa kuna kidume fulani hapo kisichoeleweka, kinaangusha mistari kwa mke wangu anampongeza. Huu ni uzinifu. Kwa hiyo simu zimeleta uhonzi mkubwa sana. Sio simu zina lawama, utumizi wa simu kwa wanandoa ndio lawama. Lingine Waislamu ambalo kwamba ni mmoja wapo wa sababu msingi ni suu rifq, urafiki mbaya, washauri wabaya. Mimi wanashindwa kuelewa ni kuona baadhi ya watu wanaowaita marafiki zao shemeji. Siku hizi ni sheme, yaani shema na yake shemeji. Sasa shema anamchukua mpaka chumbani kwake, anamkalisha kitandani, na mke wangu huyu ni shema wangu, leo utakuwa siko chochote akikihitaji kwa hii nyumba mtekelezee. Wewe nabii si mtu tayari kashapeana fursa ya wajinga kucheza na kukosana katika ndoa jambo la kawaida, lakini pata wataalamu na washauri katika ndoa wakusaidie. Ndio mmoja wa mashehe alipoletewa kesi ya mume, ni usiku wa kwanza tu, ameamkia asubuhi, mume amekaa, mke anaulizia makosa yake, ambaye bwana si mke, nilikupatia sharti mimi, kama utakuwa si mke mimi bana na kuachilia mbali unifai. Akasema hapana, si kweli. Akamwambia ni kweli, nimeingia bila kizuizi. Kesi akapelekewa shekhe. Alikuwa shekhe alihitimu katika fiqh, akaona hii si kubwa, acha nizungumze nao. Shekhe akazungumza na wote wawili kwanza, akachukua hoja za huyu na hoja za huyu, akamwomba mke ende nje, akamsikiliza mume, akampa hoja, akamshibisha kwa maneno, akamwita mke, akampa hoja, akamshibisha kwa maneno, akaueleza ule utaalamu, na kweli kathibiti, kweli mwanamke alikuwa bado ni msichana. Ina maana wakati mwingine unaweza ingia ukapata kizuizi kidogo tu, kisha mwisho ukateremka. Na haina maana kuwa kila kizuizi huwa ni bikra. Baadhi ya wanawake wanacheza mchezo mchafu, wanabana kufuli, wanabana kufuli, sio kufuli natural. Mume anaweza ingia hapo na bwana kapata, kumbe kapata. Masala haya yanahitaji utaalamu. Sheikh akawasuluhisha vizuri, na kweli alikuwa ni msichana, na vile alivyoingia mume akaelezwa na akaridhia, basi ndoa ikawa ni yenye kuendelea. Sasa marafiki wasiokuwa wema na wasiokuwa na busara tusiwapelekee kesi zetu, wanaharibu. Na mtu mwenye imani ambaye ni mtaalamu, busara zake ni nyingi, anaweza kubebea hata ndoa yako bila wivu wala hasadi.
Maana hata urafiki Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo kapokea Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu asema, la tusahib illa mu'mina wala ya'kulu ta'amaka illa taqi, usiusubiana kila mtu, bali subiana na mtu ambaye kwamba ni mu'min, ana imani. Mja mwenye imani ni mja ambaye kwamba yuko mbali na khiana. Wala yaakulu ta'amaka illa taqi, na asile chakula chako, wala yaakulu ta'amaka, na asile chakula chako illa taqi, isipokuwa awe ni mcha Mungu. Ahbabi kiram, asbabu ni nyingi sana ambazo kwamba zimepelekea na zinapelekea talaka kuwa nyingi sana, ambazo kwamba tunaweza kuzuia sisi baadhi kama Waislamu. Kwa hiyo kauli mbiu ya hutuba ya leo, Waislamu, tusioe kwa dhamira ya kuacha, tuwe kwa dhamira ya kula matunda na wake zetu peponi. Ad'u Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim, wa barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. وعلى خير الراشدين وعلى بقية صحابة رسول الله والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. Naomba samahani kwa wakati kidogo umesonga. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurukum wad'uuhu yastajib lakum wa dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus.